Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine ambayo tunasema na Allah, tunamwambia ya Rab, Mola wetu, kuna mambo kadha wa kadha yametusibu katika mashaka ya aina mbalimbali, lakini tunamwambia ya Rab, tuna maradhi ambayo yametuegama, yametuletea dhiki katika miili yetu. Mola wetu, hakuna yoyote anaweza kuyaondosha maradhi hayo ila ni wewe Mola wetu subhanaka. Lakini kadhalika tunamwambia ya Rab, Mola wetu, tuna mitihani ya hapa na pale ambaye hakuna yoyote anayeweza kuiondosha mitihani ila ni wewe Mola wetu. Tunakuomba tukidhie haja zetu. Leo tutanyanyua mikono kwa pamoja, tutamuomba Allah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Allah atufanyie sahali kwa kila mmoja kwa nia aliyoweka, na Allah atufanyie kheri kwa kila mmoja kwa nia aliyoweka. Lakini kadhalika wakati tunaomba dua siku ya leo kwa kila mmoja akiweka nia yake, kadhalika tutaweka nia. Tunaye ndugu yetu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Marekani, Sheikh Fadhili huyu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye mkewe kutokana na maradhi ambayo yanayomsibu na mitihani ya aina mbalimbali. Mtume anasema ukimwombea mwenzako mazuri na wewe Mwenyezi Mungu anakupa. Mnanielewa jamani? Leo kama mjachangamka hivi eh? Mtume anasema ukimwombea mwenzako mazuri na Mwenyezi Mungu anakupa nini? Kinyume chake, ukimwombea mtu mabaya Mungu anaanza kukulipa nini? Sasa tuwe na tabia ya kuwaombea mazuri ili tuweze kupata yaliyo mazuri biidhnillah. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah, kheri inakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nataka nifahamu ni wangapi ambao walioyapata yale mafuta ya Hudhudi, mashaallah, na ni wangapi ambao bila shaka wameanza kuona matokeo ya mafuta ya Hudhudi? Naomba mkono juu. Mama yangu pale anasema nimeona, mashaallah. Allah ajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akupe mazuri zaidi insha Allah. Na sisi tunaweka nia Mwenyezi Mungu akung'arishie zaidi majambo yako, iwe kama Lailatul Badri, kama usiku wenye mwezi unaong'ara sana. Allahumma amin. Lakini kadhalika kule kwa baba zangu, Mwenyezi Mungu atie wepesi katika kila penye uzito. Tusemeni amin, tusemeni amin, tusemeni amin, tusemeni amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, leo Kabla sijaja kuwaambieni hiyo chumvi ambayo mmekuja nayo leo inakwenda kufanya majambo makubwa pale majumbani kwetu. Leo hiyo chumvi ambayo tumekuja nayo itakwenda kufanya majambo makubwa majumbani kwetu, lakini kadhalika katika miili yetu insha Allah. Wallahi sote tutakwenda kuona maajabu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wazee wetu zamani walikuwa wanafanya mambo makubwa sana, na mimi inshallah bidiwani unanisikia, nafikiria nifanye jambo moja adhim sana hapa, semeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika kabla ya kuingia na kuona habari za hiyo chumvi, insha Allah biidhnillah nitawalezeni kwa uchache kabisa fawaidu zaiti lhudihudi, faida za mafuta ya hudihudi, ili kila mmoja kwa wale ambao bado hawajajipatia wafanye juhudi. Kama ulipata moja, ongeza ya pili. Kama ulipata mbili, ongeza ya tatu. Kama ulipata tatu, wahalumma jarra na kadhalika, majambo yatakwenda vizuri. Faida za mafuta ya hudihudi ni zipi? Kimaarifa tunasema fawaidu zaiti lhudihudi yustakhdamu lijilbil atifi, hutumiwa kwa yule ambaye anayetaka kumvuta kipenzi chake aje hapo alipo, bilmahabbati walmawaddati warahma, kwa mahaba na mapenzi na hata kuhurumiana biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kama unaye mume amekukimbia, hana haja na wewe, basi insha Allah mafuta ya hudihudi yana utendaji wa namna hiyo. Naomba ufanye haya alafu uone tunayoyasema hakikatan au majazan, katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Lakini wewe ambaye unaye mke, mmekwazana kidogo, kaenda kwao au yupo mahala hataki kabisa kurudi kwako, mafuta ya hudihudi yana nafasi bora kabisa biidhnillah kumrejesha pale ulipo, bilmahabbati walmawaddati warahma, kwa mahaba na mapenzi, lakini na hata kuhurumiana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hayo mafuta ulionayo hayo yana utendaji unaoshangaza sana. Sababu yake ni nini? Yana vitu vinavyoitwa taqatun ijabia au alkahru maghnatisiya, yana nguvu ya kimagnetic, kwa maana mvutano ambao bila shaka kama utaweka nia wakati unatumia kwa ajili ya mumeo aliyekukimbia au kwa ajili ya mkeo aliyekukimbia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala hurejea haraka sana kwa mapenzi na huruma, lakini kadhalika na mawadda tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni min fawaidi zaitil hudihudi, ni katika faida za mafuta ya hudihudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hasa uyapate mafuta ya hudihudi ambayo ni OG, kwa maana original, ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Hayo ni mujarab sana kumaliza matatizo ya mizozo katika ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo faida ya kwanza eh? Lakini faida ya pili, wa talabul jins. Faida ya pili ni mujarabu sana kwa wanamume, haswa katika kuliendea suala la ndoa. Ni muhimu sana, ni mujarabu sana, na inapawa na nguvu ya ajabu katika kufanya utendaji uliokuwa bora wa mwanamume kuwa imara na kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka vizuri hapo eh? Kwa nini? Kwa sababu ya Ataqatul maghnatisiya, kwa sababu ya ule mvutano wa kimagnetic, kwa maana wa nguvu ya mvutano, kama jinsi ambavyo unavyoona sumaku hii hutengeneza uimara wa misuli, lakini kadhalika na damu kwenda vizuri katika maeneo husika. Hivyo mafuta haya ni mujarabu sana kumfanya mwanamume akawa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu miongoni mwa kazi zake ni kuondosha insidadu sharain, kwa maana kuondosha kule kublock au kuziba kwa mishipa inayolisha damu katika maeneo husika, ili uwe vizuri katika kuliendea jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haswa kwa wale ambao tuna wake zaidi ya mmoja. Mafuta haya ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili hiyo. Lakini faida ya tatu, wal insijam, ni mujarabu sana kwa wale wakina dada na wakina mama wenye mashaka au matatizo katika sehemu za vizazi vyao. Kuna watu wana al-auramu lmaiya, kuna watu wana uvimbe maji katika vizazi vyao. Hawa watakuwa wanapata maumivu katika baadhi ya nyakati za ada, na watakuwa tabu sana kwao kufanikiwa kupatikana na tija ya watoto, na hata ukipatikana ujauzito haudumu, utakuwa unatoka mara kwa mara kwa sababu ya uwepo wa uvimbe maji. Sasa mafuta haya ya hudihudi ni mujarabu sana kumaliza insijam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia mafuta ya hudihudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kuna wale wana fibroids, kwa maana wana uvimbe, na hasa uvimbe katika sehemu ya njia za kizazi. Basi hawa lau watapata fursa ya kutumia mafuta haya, hii itakuwa ni mujarrabu. Miongoni mwa dalili ni mtu kusikia maumivu upande mmoja. Inawezekana ukawa unasikia maumivu upande wa tumbo sehemu ya kulia, au unasikia maumivu upande wa tumbo sehemu ya kushoto. Hii ni ishara una al-auramu alfaibia, kwa maana uvimbe wa fibroids, kwa maana katika sehemu ya fallopian, mirija ile ya uzazi ikawa ina vimbe ndogo ndogo, sasa zinakuletea madhara kwa sababu inaziba sasa ile damu iliyotakiwa kutoka, sasa haitoki katika hali za namna hiyo. Na ndio utamwona mwanamama wa namna hii hata tumbo lake linakuwa kubwa na sio mjamzito wala nini. Insha Allah, la utapata fursa ya kutumia mafuta ya hudihudi, ni mujarrab katika kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika ni mujarrab sana ma'al mujtamii wa mahabbati nnasi amma, lakini pia ni mujarrab sana kwa wale watu wa siasa au wale watu ambao wanaofanya kazi zao katika makundi. Unataka watu wakukubali, watu wakupende, watu wakujali, wafanyakazi wenzako wakuone wewe ndiyo nyota yao, unang'ara mbele yao. Basi mafuta haya ni muhimu sana kwa sababu yana tabia ya kuvunjavunja nuksi, mikosi, mabalaa ya aina mbalimbali. Namna alivyoyajalia Allah mafuta haya yana utendaji wa hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ukiwa nayo nyumbani kwako, basi ni sawa unaishi na daktari ndani ya nyumba yako ambaye ana uwezo wa kutazama vizuri na kumfanyia tafhisi vizuri na kuondosha madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mafuta ya hudihudi yana utendaji unaoshangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa faida zake aqidul alsina wa nafadhil kalimati ala al-akharin, ni kufunga ndimi za watu wabaya. Kuna watu Mkiwa kazini, wao wana majungu sana ili wewe uharibikiwe. Mkiwa nyumbani, wao wana majungu sana ili wewe uharibikiwe. Katika ndoa yako mathalan, kuna mtu yuko hapo, yeye ni shemeji au ni wifi, ni hatari katika ndoa yako, ana majungu huyo, na yeye yani ndoa yako ipo katika mikono yake, anaweza kuifanya ikawa hai au akaiharibu. Si wapo watu wa namna hiyo? Basi insha Allah mafuta haya ya hudihudi ni mujarab kwa ajili ya kufunga ndimi za watu na kukufanya uwe unasikika na kueleweka na kukubalika, ima kwa mumeo, ima kwa bosi wako, ima kwa wafanyakazi wenzako, ima katika idara, katika kampuni, katika wizara, katika taasisi fulani. Biidhnillah, Allah atakufanya kuwa ni mtu ambaye unasikilizwa, maneno yako yanaeleweka, lakini kadhalika unajaliwa na yale uliyosema yanatekelezwa. Mafuta ya hudihudi yamesheheni maadini ambayo yana uwezo wa kutengeneza majambo yakaenda katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika yustakhdamu lirizqi walhaiba, pia vile vile hutumiwa sana katika sehemu za riziki. Wewe mfanya biashara au wewe ambaye una kazi inayozalisha mazao fulani mathalan, au labda unapika chakula fulani mathalan, au wewe ni mtu ambaye unafanya kazi ya aina fulani, basi mafuta ya hudihudi yakienda kutumika mahala hapo hutengeneza zile njia za riziki zako na utafutaji wako kuwa vizuri, na hata muonekano wako kuwa na mvuto kwa watu. Kuna mtu yeye ni mzuri sana mashallah, wajhan wa khuluqa, uso, umbo, tabia zote ni nzuri kwake, lakini ndo anaongoza kwa kuchukiwa na watu mtaani kwake. Hamjawahi kuona mambo ya namna hiyo? Ni kwa sababu gani? Huyu tayari kaishapigwa balaa. Sasa mafuta haya ni mujarabu sana biidhnillah kwa ajili ya kutengeneza mvuto, ule mvuto wako ambao umepotezwa ukaharibiwa, biidhnillah mafuta ya hudihudi hurejesha mvuto wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wadukhuli ala salatin, na kuna wale watu ambao wao wana haja zao katika makampuni au katika mawizara au katika ofisi mbalimbali, lakini kila siku anapigwa kalenda, haonani na mkuu. Kila akienda, nataka nionane na mkuu nifikishe mambo yangu, hapati fursa hiyo. Anaambiwa kasafiri, mara hayupo, mara leo haonani na mtu, mara kesho kadha. Wewe una shida tayari, mwili wako umeondoshewa ile haiba. Hivyo lau kama utatumia mafuta ya hudihudi, haya yatakwenda kutengeneza haiba biidhnillah, na mambo yatakwenda kuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawaidi zaitil hudihudi, hizo ni miongoni tu mwa faida za mafuta ya ndege anayeitwa hudihudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wajilbu zawaj, kwa anayetaka ndoa. Kuna mtu anatamani kuolewa, kuna mtu anatamani kuoa, lakini jitihada hazizidi kudra. Lau kama utapata mafuta haya ukatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukasema ya Rab, nijalia hii iwe ni min asbab, katika sababu ambazo zitakazokuwa ni sababu ya mimi kufikia malengo yangu. Mwambie Allah, tumia mafuta haya biidhnillah. Wewe ambaye unatafuta ndoa, Mwenyezi Mungu atakupa mtu bora na aliona kheri zaidi nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni mafuta ya hudihudi, yana maajabu sana. Lakini wa fathul qasama, na kufungua fungua vifungo. Kuna watu wamefungwa, kafungwa kibiashara, kila biashara akianzisha anafeli. Na kuna mtu kafungwa kimahusiano, Atakuja mtu kwa nia njema kabisa, nataka kuoa, baada ya siku mbili hata kusikia hataki tena, shafungwa we. Na kuna mwingine anafungwa kizazi, yupo katika ndoa miaka mingi, hakuna natija ya watoto, kafungwa huyo. Mwingine anafungwa maelewano baina yake na mumewe, wakicheka leo basi masiku matatu ni ugomvi. Hii ni hatari pia. Kwa hiyo mafuta haya ya Hudhudi ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha hayo. Lakini kadhalika watardu sharri wanahas, na kuondosha shari za aina mbalimbali na nuksi za aina mbalimbali. Kuna mtu yeye ni bingwa wa kusingiziwa, jambo kafanya mtu au maneno kasema mtu mwingine, anapewa yeye, huyu ndo kafanya, huyu ndo kasema. Maskini anasingiziwa bure, kumbe kaishapigwa balaa hilo, shururi wa nuhas, ili awe ni mtu anasingiziwa kila jambo, haaminiki tena, hakubaliki tena. Sasa lau kama utapata fursa ya mafuta haya ya Hudhudi, ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuondosha mashakili kama hayo. Wajilbul habib, na kuna mtu anaye kipenzi chake yuko mbali kabisa, yeye yuko hapa, mpenzi wake yuko Marekani, kila siku ni simu, tutakuja tufunge ndoa, kuja haji. Ukitaka aje haraka sana anakuja kupitia mafuta ya Hudhudi biidhnillah. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Lakini walqabuli baina nnas, na ni mujarrab kwa ajili ya kutengeneza kabuli mbele za watu, watashili amri lbai'i washara, na ni mujarrab sana katika mambo ya mauziano. Una nyumba yako unauza, hakuna mteja, mafuta ya Hudhudi ni mujarrab, na naelewa ni mujarrab sana yakienda kufanyika pale nyumbani. Una gari yako unauza, akija mtu harudi tena, basi mafuta haya ni mujarrab kabisa. Una shamba lako unauza, lakini haonekani, akija mtu harudi tena, basi haya mafuta ni mujarrab. Kafanye pale nyumbani, kafanye katika kiwanja chako, fanya katika gari yako, fanya katika kile ambacho wewe unakiuza na unataka kiuzike. Inshallah biidhnillah, ni mafuta mujarrab, yanashangaza sana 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 katika utendaji wake. Wataalamu wakasema wa huwa shay'un adhimun dhatu manafi'in muhimmatin lilinsan, wakasema mafuta haya yana umuhimu wa hali ya juu na yana manufaa makubwa sana, tena yaliyo makubwa sana na yenye umuhimu wa hali ya juu katika maisha ya mwanadamu. Haya mafuta yana manufaa makubwa tena wenye umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu biidhnillah. Kuna watu ambao wana amradhu shalal arriash, kuna watu ambao wana maradhi ya kuparalyze, ima mkono au mguu au mikono yote na miguu, lakini kadhalika au viungo fulani vimepooza. Haya mafuta ni mujarrab, cha msingi yatumike kwa namba zake, mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Semeni la ilaha illa Allah. Kuna wale wenye maradhi ya athma au pumu, mafuta haya ni mujarrab sana, unapakaa tu kifuani, alafu kadhalika unakunywa, umemaliza shida hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wenye maradhi ya sickle cell, haya ni mujarrab sana. Lakini kuna wale wenye maradhi ya mifupa, hashashatul idhami, mifupa inapasua, mifupa inavunjika vunjika, inapekecha sana, mifupa inapasuka pasuka na mfano wa hayo. Basi haya mafuta ni muhimu sana. Kuna watu wanaumwa sana na mgongo, wanaumwa sana na viuno, miguu inawaka moto sana. Basi haya mafuta ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa macho ni mazuri sana, kwa wale ambao wana maradhi ya macho, Jamani, macho ni jauhari ghali, mtu hawezi kununua kwa fedha jicho, na mwanadamu analitumia jicho kuona kila kinachoonekana. Anaweza kupambanua kwa kutumia jicho, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kisafi, hiki ni kichafu. Katika jicho la mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa laiful asabi. Laiful asabi ni misuli midogo midogo, hisabu yake inakadiriwa kufikia 500,000, na ndio ambayo inayochukua picha hizi tunazoziona rangi tofauti tofauti. Yaani mimi ninapokutazama wewe pap, basi zile laiful asabi zinafanya kazi. Zipo ambazo zinashughulika na rangi ya kijani, zitachukua ile rangi ya kijani zitasafirisha. Zipo ambazo zitachukua rangi nyekundu, zipo ambazo zitachukua rangi ya bluu. Kila kimoja itafanya kazi kwa kuchukua rangi za aina yake, alafu zote zinapelekwa katika sehemu inaitwa markazul basari, katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ubongo sasa unachofanya ni kuedit zile picha ambazo zimechukuliwa na hizi laiful asabi, inakusanya pamoja, alafu inatoa majibu. Huyu ni bibi diwani, amevaa mtandio una rangi nyekundu nyekundu kidogo na nyeusi, na amenyoosha miguu na mfano wa hayo. Ina tafsiri pale, ndo namuona mtu amekaa katika hali za namna hiyo. Alafu macho yanavyoona, yani yakiona uhalisia, maana yake tabidi ni kuona umekaa kichwa chini miguu juu. Sasa yanabadilisha ule muonekano. Ndio maana kuna wakati mtu akipatwa na maradhi ya ukichaa, maana yake zile laifu la asabi zikipeleka picha katika ubongo, ubongo haufanyi kazi yake, unaacha vile vile, anaona watu wanatembelea kichwa, atakosa kukimbia mtu huyo. Yani hapo wewe ulipo uanze kutuona sisi tumekaa hapa tunazungumza haya, lakini tumekaa kichwa chini miguu juu ndio tunazungumza haya. Unashangaa ulimwengu gani huu? Hawa watu kweli au? Unaanza kuleta taswira tofauti. Ndio tunaona mtu anakimbia, mnamfunga kamba na nini, mambo yanatokea, ni hali za namna hiyo. Wakati mwingine ni macho tu yanaona vibaya, kwa hiyo ubongo unashindwa kufanya kazi ya istiqlab. Kwa hiyo sasa unaona vice versa. Hatari kidogo. Allah tunaomba tujalie kila la kheri, tunakwenda sawa. Kwa hiyo wale wenye trachoma, glaucoma, wale ambao wana amrad, maradhi ambayo yanaita albuuru sadidi, presha ya macho, mtoto wa jicho, basi insha Allah mafuta haya ya hudihudi ni mujarab sana kwa kumaliza mashakili haya, lakini ni mujarab sana kwa wale wenye maradhi ya alkabidul wabai, hepatitis. Kuna watu wana hepatitis imma B au C. Mafuta haya ni muhimu sana. Tukizungumza hepatitis tunazungumzia alfairusati fil kabid, virus katika ini. Kuna watu wana maradhi ya kuwa na virus katika ini. Sasa hawa wanaweza kutengeneza maradhi hatari sana. Ndio kuna baadhi ya watu miili yao inabadilika, inakuwa manjano, macho yanakuwa manjano, na mfano wa hayo. Sasa haya mafuta ni muhimu sana, muhimu sana kwa matumizi yako wewe mwenye hepatitis. Huko mahospitalini mnaambiwa hepatitis haipoi, na mnapunguza punguza makali tu, lakini mnaambiwa hamponi, ila inapona vizuri. Lakini kadhalika kuna wale watu wenye nafsul manaa, wenye upungufu wa chembe chembe kinga. Tukisema upungufu wa chembe chembe kinga, si mnaelewa? Mnaita VVU, virusi vya ukimwi. Mafuta haya ni mujarab, yanahitaji namba tu. Ukipata namba yako basi mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wale watu wana al-amradu durni au sil, maradhi ya TB au kifua kikuu. Hii ni mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na kuna wale wana maradhi yanaitwa Zuhaimar. Zuhaimar ni maradhi ya kupoteza kumbukumbu kwa sababu ya umri. Kuna watu wana umri mkubwa, sasa wanapoteza kumbukumbu kwa sababu ya umri. Tunakwenda sawa? Haya mafuta ni mazuri sana, ni mazuri sana. Tunakwenda sawa hapo eh? Lakini kadhalika kuna wale watu wana amrad albawasiri shadia, bawasiri nayo kwa hatua zake zote. Haya mafuta ni mazuri sana, iwe bawasiri ya ndani au ya nje. Na hata kina mama pia, wanawake pia wana bawasiri pia. Kuna wakati kina mama wana bawasiri ya maeneo yao, maana kuna bawasiri ya upande wa haja kubwa na kuna bawasiri kwa kina mama upande wa haja ndogo pia ipo hiyo. Mafuta haya ni muhimu sana, yana mambo mengi sana, yanashangaza sana utendaji wake kwa kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi kwa kila yule ambaye atakayeyapata na kuyatumia, iwe saadi suudi kwake insha Allah. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Biidhnillah, Allah atajalia kila lenye kheri. Namalizia, kuna watu wana maradhi ya kichwa ya aina zote. Kuna kichwa kinatokana na righwatun safra, haru yabis. Kuna kichwa kinatokana na righwatul yubusa, bardu yabis. Na kuna kichwa kinatokana na haru rutab, na kuna kichwa kinatokana na bardu rutab. Ndio ile unakuwa unatoka na damu puani eh? Kwa hiyo hii ya mafuta ni muhimu sana kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah. Lakini kuna wale ambao wana amradul jild, maradhi ya ngozi. Ngozi inaharibika, inatoa .com nyingi sana insha Allah. Mara nyingi hii ina msaada mkubwa kuifanya ngozi kuwa soft, kuwa imara, kuwa vizuri. Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika hii ni mujarab sana katika kuondosha hika, muwasho mwilini. Kuna mtu anawashwa sana, na wakati mwingine anatokana na folic acid kuzidi mwilini, inazalishwa kwenye ini kule, alafu inatembea na damu. Yes, mnajua damu wakati inatengenezwa mwilini, wewe unapokula chakula, chakula kile ukikiweka katika mdomo wako ukakitafuna vizuri ukameza, kinakwenda katika sehemu inaitwa almaida, tumbo la chakula. Kisha baada ya hapo tumbo la chakula inapeleka katika sehemu inaitwa al-am'a, utumbo mpana, chini kidogo ya tumbo la chakula upande wa kushoto ndio inapatikana hapo. Baada ya hapo, hapo pana jiko maalum linapika tena, aliamini hichi ulichokula wewe kama ni salama. Kwa hiyo lile jiko litapika tena, yani ndani ya mwili wako kuna jiko, ujue hivyo kabisa, linapika. Baada ya kupikwa pale, inapelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi, katika chumba maalum kipo katika ini. Hapo katika ini sasa, na penyewe patasema we bwana mkubwa, huko umepika ndio, lakini na mimi nahakikisha na penyewe patapika tena kwa muda wa saa nzima. Kisha baada ya hapo sasa, kile kinachopikwa pale katika hadbatul kabidi ndio kinabadilishwa kuwa damu. Sawa. Kwa hiyo wakati inabadilishwa kuwa damu pale, ndio maana utaona wewe umekula mchicha wa rangi ya kijani, lakini damu yako nyekundu. Kwa nini usiwe na damu ya kijani? Inakwenda kubadilishwa katika ini, damu inafata rangi ya ini. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Haya, alafu pale sasa panatengenezwa vitu vya aina nne. Mmoja, kuna inabakia kitu kinachoitwa damu ghairu tammin nadiji, damu ambayo haijaiva vizuri, na hiyo ndio inabeba protini, inakuwa ni damu ya manjano. Ndio kanuni yake ilivyo. Hiyo ndio inabeba protini. Damu nyekundu haibebi protini, inasafirisha mwili mzima.
Alafu kitu cha pili kinaitwa righwatu dami, povu la damu, ambapo ili povu la damu kuna wakati linasafiri na damu haswa katika mishipa midogo midogo. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya kama mafuta yalainishe katika ile mishipa ili damu ipite vizuri. Huyo ndo Mwenyezi Mungu ujue. Semeni la ilaha illa Allah. Lakini nyingine inavutwa na kitu kinachoitwa kisun mu'taridun baina almaidati walkabidi. Yani nyingine sasa inavutwa na kitu mnaita nyongo, kile kifuko kimefungwa katika ini na kina kamrija kamekwenda katika tumbo la chakula, inakaa pale kwa kazi maalum. Miongoni mwa kazi yake, ukiwa katika mwili wako panahitaji ziada ya umeng'enyaji, ile nyongo inapeleka yale maji maji, kwa sababu ni makali sana, yana tabia ya kukatakata mafuta mwilini. Kwa hiyo inatonea pale katika tumbo la chakula pap, ni asidi kali mno, imo tumboni kwako na kwangu mimi na kwa mwingine, wote tuko hivyo hivyo. Kwa hiyo usimuone mtu anaringa sana ukafikia anachamana, vile alivyo yeye ndo nilivyo mimi hivyo hivyo. Tunaelewana? Alafu utumbo wa kila mtu ni mita 6 tu, sote hapa mita 6. Kwa hiyo ukimwona mtu anaringa sana mwambia mita 6 tu, wewe mzee, siringe, wote sawa sawa tu. Tunakwenda sawa? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mcha, yani mbora wenu kwa Mungu ni mcha Mungu peke yake, lakini wengine ni sawa sawa tu, tupo hivyo hivyo tu. Mita 6 tu. Haya, sasa ile ni righwatun adam, ni povu ambayo linasafiri na damu. Alafu kuna damu mu'takir, kuna damu nyeusi. Hii damu nyeusi inavutwa na kitu kinachoitwa tahal, bandama. Na bandama pia ndio imehifadhi 25% ya damu yako yote uliokuwa nayo mwilini, imehifadhiwa pale ili iwe hazina, ili ukipata tatizo, mathalan umepata ajali, damu imetoka kwa wingi, bandama linachofanya linatoa ile hazina ili wewe usife. Tunatoa ile hazina ili survive, ili wewe usife. Sasa damu ikianza kufika 25%, ikishuka chini tu unaanza kupata kizunguzungu, unaanza kuwa uelewi elewi, yani kila unachokiona unaona kinakukimbia. Ikishuka zaidi ya hapo unakakamaa mwili. Baada ya hapo unaanza kutikisika tikisika hivi, safari. Mwenyezi Mungu atunusuru. Haya, hii damu nyeusi huwa inavutwa na bandama, alafu bandama inapeleka katika mifupa kwa sababu imesheheni madini ya calcium. Na calcium si mnajua kuna calcium dami almutaayini wa calcium dami ghairi almutaayin. Kuna calcium ya damu ambayo imeyayuka inatembea na damu, na kuna calcium ambayo imehifadhiwa katika mifupa ili mifupa iwe imara. Hata ukichinja mbuzi au ng'ombe ukimpasua mifupa yake utakuta kuna damu nyeusi, ile ndio ina calcium, ile inaimarisha mifupa. Bila ile mifupa inakuwa inapasuka pasuka ovyo. Sawa. Alafu kuna bakia maji maji yanavutwa na figo. Figo ina kazi zaidi ya 100 inafanya ndani ya mwili wako, zaidi ya 100 hizo figo ulizonazo wewe. Inachuja sukari, inachuja chokaa mwilini. Sasa mtu anajiuliza, nayo chokaa unayo? Ndio. Inachuja chumvi, mafuta. Hiyo figo naiona ina kazi nyingi. Alafu baada ya kumaliza kuchuja yale maji maji sasa ambayo yanakuwa ni nini sasa? Uric acid hiyo inapelekwa katika kibofu cha mkojo, inakaa gramu 350 mpaka 400, ndio unajisikia ngoja nende msalani kidogo. Tunakwenda sawa? Sasa figo isipofanya kazi zake ikapeleka maji maji ambayo yana protini yana kila kitu, ikigusa tu katika kibofu cha mkojo, kibofu kinasema bwana, mzee hujafanya kazi yako bwana. Inarudisha tena, kafanye kazi yako, niletee kinachotakiwa hapa.
Ndio mtu anaanza kusikia maumivu makali kwenye kibofu cha mkojo, kinapokea vitu sio. Sasa akirudishiwa mzee figo, figo naye akiona sina uwezo tena wa kuchuja, anasambaza mwilini. Ndio unaona mtu mwili unajaa, inatakiwa aende hospitalini afanywe anyonywe yale maji yatolewe. Ndio anakuambia mtu kila mwezi nakwenda mara moja, mwingine anakuambia kila wiki nakwenda mara moja, mwingine anakuambia kila baada ya siku mbili, mwingine basi inakuwa ni hali za namna hiyo. Ni hatari sana jamani. Mafuta haya ni muhimu sana, ukiwa nayo nyumbani ni sawa, upo na daktari tena katika uangalizi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.